Karibu katika MCL Matukio leo Jumatano Oktoba 25, 2017. Msomaji wako ni mimi Harriet Makweta. Tuanzie jijini Dar es Salaam ambako makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan amesema serikali inafanyia kazi mkakati mpya wa utoaji huduma za afya kwa mfumo wa kadi. Mama Samia ameyasema hayo leo wakati akifungua kongamano la 49 la afya kitaifa na mkutano mkuu wa Chama cha Madaktari Tanzania.
Serikali kupitia Wizara ya Afya tayari imeandaa mkakati wa kugharamia huduma za afya nchini. Tunaandaa mswada wa bima ya afya, mswada ambao sheria ikitoka itakuwa ni lazima kila mwananchi awe na bima ya afya. Lakini kama alivyosema kwamba kuwa na sheria ni jambo moja na utekelezaji ni jambo lingine. Kwa wakati tutakapokuwa na sheria ya kwamba kila mwananchi lazima awe na bima ya afya, hapa ndipo wanasiasa tutakapocheza ngoma yetu.
Tuelekee jijini Arusha ambako naibu waziri wa mifugo na uvuvi Abdallah Ulega amesema ni aibu kusikia mapigano ya wakulima na wafugaji yakiendelea na kwamba ni wakati mwafaka kwa halmashauri kutenga maeneo maalum kwa ajili ya wafugaji na wakulima. Ulega ametoa kauli hiyo leo jijini Arusha wakati akifungua mkutano mkuu wa mwaka wa chama cha wataalamu wa uzalishaji wa mifugo Tanzania TSAP.
Wote sisi ni Watanzania na miaka yote tumekuwa tukiishi kwa pamoja. Kwa hivyo kila halmashauri ni vizuri ikawa ina mpango wake. Vijiji vinapimwa, hapa pa mfugaji, pale pa mkulima, na panawekewa miundombinu. Kwa maana kwamba malambo yanakuweko pale, majosho yanakuweko pale. Tukifanikiwa katika jambo la namna hii, basi hakutakuwa na tatizo. Tuna maeneo makubwa bado tunayo. Watu hata wao wafugaji wenyewe wapande majani. Bado unajua majani kama yanapandwa, mtu ana ekari yake moja ya majani, anazalisha majani mengi kabisa ambayo anaweza akayahifadhi hata miaka 5 yanafika. Hivyo basi ikapelekea kwamba hata hana sababu ya kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Mvua zinanyesha hapa mathalan za masika miezi 3 mfululizo, lakini hatuvuni yale majani tukayahifadhi, alimradi kujiandaa na vipindi kama vile vya kiangazi vinavyokuja.
Awali mwenyekiti wa chama hicho Dr. Komwihangilo Daniel amewaambia waandishi wa habari kuwa lengo la mkutano huo wa siku tatu ni kubadilishana mawazo miongoni mwa wataalamu sanjari na kujadili masuala ya mifugo. Wizara ya Elimu imetakiwa kuziangalia changamoto zitokanazo na utoaji wa elimu bure. Rai hiyo imetolewa na kaimu katibu hamasa na chipukizi wa UVCCM Jokate Mwegelo kwenye mahafali ya 9 ya shule ya sekondari Mugabe.
Kwa hiyo tunatoa rai kwa Mheshimiwa Waziri wa Elimu aweze kuliangalia hili, lakini vile vile wadau mbalimbali wa elimu waweze kuliangalia hili. Jinsi gani sasa hili tamko tunalosema sasa la elimu bure, na wanafunzi wamekuwa wameonyesha mwamko mkubwa sana, lakini kuna changamoto ya maeneo yetu hayatoshi, na ni changamoto ambazo kweli zipo, lakini mimi nimependa zaidi licha hizo changamoto, wanafunzi wetu wameonyesha umahiri mkubwa, si ndio?
Ndio. Ndio.
Tumesikia akielezea digestive system, wengine ameelezea wanatengeneza speaker, wengine wanatengeneza sabuni, na nimechukua zawadi ya sabuni, kwa maana wanafunzi wetu wana uwezo mkubwa. Sasa ni kazi yetu sisi kama wadau kuweza kutafuta njia zote zile kusaidia walimu wetu na wanafunzi wetu wawe na mazingira mazuri zaidi hapa shuleni.
Kwa upande wa mkuu wa shule hiyo Deonisia Kanumbu amesema wameelemewa na wingi wa wanafunzi kutokana na mwitikio wa wanafunzi hususan baada ya serikali kutangaza kutoa elimu bure.
Katika kipindi hichi ambapo serikali inagharamia elimu ya mwanafunzi, ni elimu pasipo malipo. Kwa hiyo wanafunzi wengi zaidi, tumesajili wanafunzi wengi zaidi. Form 1 wako 420 hivi. Sasa tumeelemewa, tuna vyumba vichache vya madarasa, vyumba pata 12 tu. Kwa hiyo mle darasani wale wanajazana sana.
Na katika michezo na burudani, huko mahakamani, kesi inayomkabili msanii wa fani ya uigizaji Elizabeth Michael maarufu Lulu imeendelea, ambapo askari katika kituo cha polisi cha Oysterbay jijini Dar es Salaam, Sergeant Nyagea amefika Mahakama Kuu na kusoma maelezo ya Josephine Mushumbusi katika kesi hiyo ya kuua bila kukusudia inayomkabili msanii huyo. Mushumbusi katika maelezo hayo amesema Steven Kanumba alikuwa akifanya mazoezi ya kutanua misuli na alimshauri kuyaacha. Pia amemweleza kuwa anasumbuliwa na maumivu ya moyo. Mbele ya Jaji Sam Rumanyika, Sergeant Nyagea leo Jumatano Oktoba 25, 2017 amesoma maelezo ya Mushumbusi aliyoyatoa polisi.
Wakili Peter Kibatala aliyemwakilisha Lulu katika kesi hiyo ameieleza mahakama kuwa Mushumbusi hapatikani kwa kuwa yuko nchini Canada, hivyo ameomba maelezo yake yapokelewe kama sehemu ya ushahidi. Upande wa utetezi umefunga ushahidi wake na kesho Oktoba 26, 2017 wazee wa baraza watatoa maoni yao. Hadi hapo tumefikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Ili kuzipata habari hizi kwa undani, tafadhali wahi nakala ya magazeti ya Mwananchi, Mwanaspoti na Thecitizen hapo kesho. Tovuti ya magazeti hayo pamoja na mitandao yake ya kijamii itaendelea kukupa habari kemkem zinazojiri hapa nchini na nje ya nchi, bila kusahau kubonyeza kitufe cha subscribe chini ya video hii ili uendelee kupata uhondo zaidi. Ulikuwa nami Harriet Makweta na kutakia siku njema.